Kero yangu mimi na uzee wangu huu, nimesimama hapa tena kwa majonzi kabisa, nasikitika. Kero ya kwanza, bomoa bomoa, na tumezehekea pale Tambuka Reli. Nimekulia Tambuka Reli, nimeolewa Tambuka Reli, nimezalia Tambuka Reli, nimezehekea Tambuka Reli. Leo hii mme wangu ameshakufa, ni wengi tu tuko wajane pale Tambuka Reli. Tutaenda wapi? Bomoa bomoa hii mashamba tumeshanyang'anywa, vile tuko hapa hatulimi, tunakula kwa uwezo wa Mungu. Pakicha unaomba Mungu yule atakayekupa ka 500 ndio unaenda kupima tuunga ndio unakula. Sasa leo hii wanasema Tambuka Reli bomoa bomoa na Msasani bomoa bomoa. Tutaenda wapi mheshimiwa? Utuone macho mawili, sisi tumeshazeeka, wijukuu wetu wanasoma, tutawapeleka wapi?
Hii imeshakuwa ni swala la kuweza kama vile kudumaza akili. Maendeleo yoyote hatutafanya kwa sababu tayari kuna mipaka kama mitatu ambazo wamekuja mara ya kwanza wakapigia mwanzoni mwanzoni huku, ya pili kwenye nyumba hii hii kubwa hii, ya tatu kule barabarani. Sasa hakijaeleweka kwamba ni Msasani yote, Tambuka Reli yote, angalau tuhame sasa tukaishi mlimani kama nyani, ili tuache hili eneo, sijui watakuja kuishi watu gani.
Walikuwa wakija kupima wale wako kwenye njia ya pindua ni mita 30, wale ambao wako kwenye njia mbili ni mita 70, lakini mimi niko kwenye nje ya mita 100 na kidogo. Tumeambiwa tutoke. Mi hapa nilipo ni mjane, mume wangu ameshafariki toka mwaka juzi, na watoto watatu wanasoma. Najishughulisha na kazi ya kupeta chenga. Saizi ukiniondoa mimi, sina uwanja, sina fedha, sina sehemu ya kwenda kuishi. Mkuu wa wilaya, tunaomba utuangalie kwa macho mane, kwa sababu taarifa ya habari mimi ni mfuatiliaji sahihi. Mheshimiwa Samia amewapa viwanja watu waliokuwa wanaishi hifadhi maeneo ya Ngorongoro wa Masai, kawagawa viwanja na fedha kawapa, kawajengea manyumba. Sisi mkitutoa tunaenda kuishi mazingira gani? Tuna watoto wanasoma.
Mimi kwa sababu bado sijaipokea hiyo taarifa ambayo imetoka shirika la reli, manake nikitoka hapa nitawasiliana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimweleze juu ya jambo hilo, ili tufanye sasa uratibu kulingana na yale ambayo shirika la reli watakuwa wameyasema. Kwa hiyo bado sijaipata, na ningekuwa nimeipata pengine hapa ningekuja na ufafanuzi mzuri zaidi, na nikiipata na waahidi pia nitarudi hapa tuzungumze kabla ya hatua nyingine zozote. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haipo kwa ajili ya kuleta taharuki wala kumnyanyasa mwananchi yoyote, kama ambavyo mmekuwa mkimsikia mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan akisema kwamba serikali yake anaiongoza na sisi tunaomsaidia wote. Kazi yetu sisi ni kutoa kero na changamoto kwa wananchi na sio kuwaongezea mizigo ya kero na changamoto.